Video hii. Niko hapa Sauti ya Shangwe Gospel Ministry, naitwa Askofu John Erasto Kakiziba. Leo ni siku njema sana kwangu. Nimetembelewa na mgeni rafiki yangu kaka Raymond. Tumekutana kupitia Facebook.
Ni kweli.
Hili ndo kanisa unalokuwa unaliona mitandaoni na hamu ya kufika mara tulipo.
Ndio.
Na wenda tukwambie tunampenda Yesu. Mimi nimeanza huduma tarehe 5 mwezi wa 5 2019 nikiwa hapa hapa Membe Saba. Na nilianza huduma nikiwa peke yangu.
Sawa.
Sikuwa na mtu, sikuwa na mtu yote. Kumbuka nilikaa pale nikasubiria mpaka saa 9 nikahuduma, nikaweka viti vitano nimevikodi. Hata hivyo vile viti vitano nilikuwa nimekodi, alafu nje. Kwa hiyo ulianza hivyo na sasa tuko wengi. Ni Mungu afanya.
Ndio.
Kwa hiyo hata wanapotuona mtandaoni wengi wanajua tumefanikiwa sana. No. Nilishafundisha nikasema kufanikiwa ni zao la kujinyima.
Ni kweli.
Watu wengi wanaamini mafanikio yanakuja kama mvua. Yaani kuna mtu mmoja ataleta milioni 500 za sadaka ataweka hapo. Sio kweli.
Ndio.
Sadaka ni kudunduliza.
Sawa.
Umepata 5,000 leo, unakula 3,000, unakula 2,000, unatunza 3,000, hivyo na matokeo yake unakuja kupata kitu kikubwa. Ni kweli we are blessed, tumebarikiwa na Mungu amefanya.
Sawa.
Lakini ni matokeo ya kujinyima kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unapoona mtandaoni tuko tunaendelea, na watu wengi wanafikiri jengo hili pengine ni sijui nini. Ila kiukweli kabisa ni jengo la mabati. Ni mabati. Kinachotofautisha na watu wengine, Mungu ametupatia vijana maalum sana, wabunifu sana, wanapenda sana Mungu wao, ni wasafi sana.
Ndio.
Muda wote wako kanisani, wanalala kanisani. Kwa hiyo hili limesababisha kanisa letu kuwa active muda wote. Yes. Kwa hiyo karibu sana Pastor Raymond.
Nashukuru sana.
Utasema huduma yako inaitwa huduma gani, iko sehemu gani, ili wanaotazama video hii waweze kuwaelekeza ni sehemu gani, alafu unaweza kuongea chochote unachokitaka.
Asante. Mimi nashukuru kwa kunikaribisha. Mungu akubariki sana.
Amen.
Nilikuwa nikifuatilia hii huduma kwenye mtandao, na mimi naitwa Pastor Raymond Richard Hakusa.
Amen. Amen. Amen.
Niko Mwananyamala kwa Sindano.
Amen.
Na pale ndipo tunapofanya huduma zetu.
Amina.
Na ninatumika na huduma ambayo inaitwa Full Salvation Christian Church.
Amen.
Kwa tuko pale Mwananyamala kwa Sindano.
Amen.
Nafikiri Mwananyamala ni eneo ambalo linafahamika sana. Kwa hiyo nashukuru kwa kuweza kufika hapa. Nilikuwa na shauku muda mrefu kwamba niweze kufika hapa.
Amen.
Na leo Mungu amenipa neema niweza kufika. Na sikutegemea kwamba nitakuta mazingira yako hivi, hasa nikiangalia mazingira ya nje na pia nikiangalia zile video ambazo zinarushwa, lakini leo nimekuta kuna kitu cha tofauti sana hapa.
Amina.
Mungu akubariki sana na ninakupongeza sana kwa huduma.
Baba, napokea baba.
Lakini kitu ambacho kilinihamasisha sana niweze kufika hapa, ulikuwa unahubiri mafundisho fulani ambayo yalinibariki kuhusu Tanzania, uzalendo, kwamba uzalendo wa Tanzania wa nchi yetu. Na ukawa unawafundisha watu ya kwamba ni vizuri kutii amri za nchi. Sasa ile kitu mimi nikawa nimeipenda sana, lakini nikaona baadhi ya watu wanapinga, nikawa najiuliza maswali kwamba ina maana huwa watu hawapendi kutii amri za nchi kwa sababu wameokoka. Nikasema basi inawezekana iko shida. Nikaona nikifika hapa naweza nikapata kitu kizuri zaidi. Ukazidi kuniongezea kitu na mimi kama mtumishi wa Mungu ili kuweza kufundisha watu mambo mazuri, hata washirika na hata watu wengine, hata wachungaji wengine, mambo ya kimungu mazuri. Na tukiwa katika nchi hii lazima tujue kwamba tunatakiwa kutumika namna gani sisi kama watumishi wa Mungu, na tupo kwenye serikali yetu ya Tanzania, na serikali na taratibu zake, na je, na sisi ni vizuri kutii au hatutaki kutii? Kwa hiyo nikaona ni vizuri nifike hapa, naweza nikaongezewa kitu.
Amen.
Ndio.
Huenda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Na wachungaji wote mliokuwa mnasikiliza zile clip, mmesikiliza kipande kidogo. Swali liliulizwa, kanisa la kweli ni lipi? Ndio lilikuwa ni swali. Tukaeleza kanisa la kweli ni lile linalofuata taratibu zote alizoziacha Kristo. Yaani kila kilichotamkwa na Yesu kanisa likifuate kwa uaminifu. Namba 2, kitakachofunuliwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna yale ambayo yameandikwa na kuna yale ambayo hajaandika. Kwa Roho Mtakatifu akifunua kitu chochote kile, chochote kile, muhimu sana kukifuata uaminifu. Lakini kuna lililoko angani. Makanisa yako ndani ya nchi ina taratibu zake za kuabudu.
Ni kweli.
Kwamba Tanzania, kuna katiba ya Jamhuri ya Tanzania inasema Tanzania ni nchi haina dini, ila watu wake wana nini? Wana dini.
Wana dini.
Ukisoma ibara ya kwanza ya ukutana kitu kigumu na Tanzania haina dini, ila Tanzania imezitunga dini sheria. Yaani Tanzania haina dini. Dini haziruhusiwi kuwa dini mpaka sheria ya Tanzania. Maana kwamba hauruhusiwi kuendelea huduma ya usajili. Kiroho kabisa, kiroho kabisa. Hakuna mtu anaanzisha huduma kisheria. Na sheria takatifu kuitwa. Kuna sheria moja inaitwa sheria takatifu ya Mungu ya kuitwa kwa mtu. Ndio maana si kila mtu mwenye kuhubiri, sio kila ni mwalimu. Sheria inayowatengeneza wachungaji, kuna sheria inayotengeneza mitume, kuna sheria inayotengeneza manabii, kuna sheria inayotengeneza wainjilisti.
Sawa.
Sheria takatifu ya Mungu. Sasa katika ulimwengu hakuna mahala tulishwa tu kiri huduma. Kwa kama wewe ni mhubiri wa injili, lazima uta sheria takatifu ya Mungu inayosema usiibe, usiseme uongo. Tukikuta wewe ni mhubiri alafu ni mwizi, automatic unakuwa disqualified. Sasa tukikuta Tanzania sasa ni Mtanzania ni mhubiri, haujasajili huduma, ni disqualified kulingana na kanuni ya nchi. Hauruhusiwi kabisa. Yaani hiyo ni sheria ya nchi yetu na inataka hivyo. Ila sasa hapa ndio tunasema serikali itumie hekima. Iangalie hao waliosajili huduma ambao hawajasajili wanahubiri neno gani kwao. Kwa mfano juzi tulikuwa na jambo la Mwakipesile wa Mbeya, kitu ambacho na criticize mpaka sasa kwamba serikali kutakiwa kumweka ndani.
Sawa. Sawa.
Kama angekuwa ni mbaya, hataki habari za kuiheshimu serikali, asingechukua hatua kwenda kusajili.
Kwenda kusajili.
Lakini Mwakipesile amechukua jukumu la kwenda kusajili.
Sawa sawa.
Mkamnyima ninyi, mnamfunga kwa lipi? Yaani kaja yeye kusajili. Ninyi mkamnyima usajili, mnamfunga kwa sababu gani? Kama ninyi mlitaka Mwakipesile asifanye huduma, mungemwambia hatuwezi kukupa usajili wewe kwa sababu ni mwizi, muongo, mjinga.
Ndio.
Ungetuambia. Ila mnatuambia usajili wako haujapokelewa. Sasa sinafuatilia sasa. Na kuna sheria hii ambayo imetungwa ya serikali ambayo na yenyewe ni ya matatizo. Mimi sielewi hiyo ya serikali na wenye matatizo gani. Na sijaelewa wakoje kwanza.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anamwambia mtu usianzishe taasisi mpaka usajili ya kidini. Sasa nasajili tena sio na watu. Kwa sababu taasisi ile isajiliwe inahitaji wawepo wadhamini, wawepo viongozi.
Uwepo wa dhamiri. Sawa.
Wametoka wapi kama hawapo? Na ili tuweze kuwapata lazima tuabudu. Yaani huo ndio ukweli, yaani wachungaji mtuelewe.
Ni kweli.
Kwa mfano kama mimi hapa, mimi nimepitia sakata la usajili sana tu.
Ndio.
Sana tu.
Sawa.
Mpaka baadhi ya viongozi wameachishwa kazi. Nimewaombea wamefukuzwa wengine. Wengi tunawajua na wanajua kwamba shida ilikuwa ni mimi. Wengine wamehamishwa wilaya hii. Huwezi kugusa kanisa letu ukabaki salama, lazima. Hilo nalisemaga tena mimi nawashangaga watu. Eti wanasubiri eti Mungu ajibu atakapotaka. Ajibu atakapotaka. Wakati mimi nataka kuhubiri, ajibu sasa hivi. Kwamba huwezi kutuambia taasisi fulani kabla ya kusajiliwa isifanye huduma. Itawatoa wapi viongozi? Itamtoa wapi askofu? Itamtoa wapi katibu? Itamtoa wapi mweka hazina? Sasa ili wapatikane si hao watatu wataabudu lazima. Kwa ni lazima serikali ijue kwamba huduma ianze mpaka itakapokuwa na watu. Kwanza ujue ili huduma iweze kwenda inahitaji muhtasari wa waumini watakaoweza kutaarifu kwamba hii ni organization ipo, ina exist. Nimeona juzi wakati mwingine, wakati mimi nafuatia usajili, nimekumbana jambo la kuzimu kabisa ambalo ni hatari sana. Nimepeleka kuomba usajili wilayani. Afisa tawala ananiambia hatukupi usajili kwa sababu hujanunua ardhi ya kanisa. Kwa hiyo inakulazimu wewe ukawa umenunua kiwanja chako. Wakati wao halmashauri ya wilaya majengo waliopo wamepanga na huduma zinafanyaje?
Ndio.
Unashindwaje kuniruhusu mimi nikaendelea wakati na mimi nimepanga? Kwa kuna vitu vingine serikali ivijue, lakini haya hayatuhusu sana. Kwa kanisa ni lazima litii taratibu na sheria za nchi yake.
Ni kweli.
Usije ukafanya chochote ukakataa kusajili eti nina Mungu, yatakuwa amekukuta theodist. Mwaka 2007 hivi kulitokea shida Tanzania. Kuna watu walimwamini Mungu kuliko anavyojiamini. Yaani kuna watu walimwamini Mungu kuliko Mungu anavyojiamini, tunaita theodist.
Walitoka pale kwenye makanisa yao wakakusanyana airport Wasabato Masalia, wakasema sisi tunaenda Ulaya kwa Biblia. Biblia ndo visa, Biblia ndo inatoa ticket. Serikali ikakamata wote ikapeleka wapi? Pale pale Segerea. Shida ni nini? Theodistic. Kwa tuna watu hata kwenye mitandao wanatujibu kwa sababu ya kutojua kwamba hata hawa wanaonijibu mitandaoni, mchungaji, kawaulize huduma zao zimesajiliwa, watakwambia ndio.
Sio
Wakishasema ndio, mlisajili kwa sheria ipi?
ndio.
Si ya Tanzania.
Sawa.
Kitendo cha kwenda kusajili umeshatii taratibu. Zungumza kwa kama wewe ni nabii, uruhusi kabisa, uruhusiwi. Yani hasa kwa mfano sisi ambao ni maaskofu, sisi ambao ni viongozi, tunakutana na jamii kubwa, ni makosa makubwa kumfia rais wako. Ni hakika kabisa takiwa kumkanya na kumwelekeza na kumkemea anapofanyaje, anapokosea. Lakini kwenye kumkemea kwako hekima itumike. Sio naamka, sio nakutana naye gari yake unasema yani wewe rais wewe utakufa. Unakufa siku hiyo hiyo. Hata Nathani hakuwa anaenda kwa Daudi kiuni.
Ndio.
Atatumia akili, atatengeneza mfano, alafu atamwambia yani wewe ndio umelala na mke wa Uria. Hakuna mtu anaruhusiwa. Ndugu yetu Musa ndo mtu wa kwanza kufanya vitu vikubwa kibiblia.
Ndio.
Alikabiliana na Farao. Lakini hatujawahi kusema kufika sehemu tukasikia Musa amemwambia Farao hufai kitu. Alikuwa anasema Mungu ameniambia nipe watu waondoke. Simple. Kwa hiyo jamii yetu inatakiwa kuelewa kwamba kanisa haliishi mbinguni, linaishi duniani na ndani ya Tanzania.
Ni kweli.
Na ngoja niwaambie jamani, wachungaji wanielewe, ni kwamba ninyi wachungaji ni wa Tanzania. Mimi wakati wa bandari hii mnayoiona hii bandari inayotusumbua hii, wafuatilie klipu zangu kwenye mtandao, nilisema hii Tanzania ni yetu sote. Wachungaji mkikataa kuongea, mkubali kuongea, mnaweza msiteseke ninyi, wakateseka wajukuu. Mimi sikubaliani na kuuza bandari.
Ndiyo.
Na nimeshauri kwa Mheshimiwa Rais, nimewambia kama wanaona kurudisha pesa kwa DP World ni shida, waende huko huko wamalizane kama walivyoenda kwa siri, wala wasitupe taarifa kwamba tumesitisha. Waende wakutane na DP World wamalizane siri kwa.
Kwa siri.
Nilishauri na anavyosikia imeshakuwa DP World hawaji, ninavyosikia. Sijui ni kweli, mimi msiniulize. Mimi nasema ninavyosikia kama wewe unavyosikiaga.
Sawa.
Sasa sikatai.
Ndio.
Msiamini kwamba utawala huwezi kukosea, wamekosea. Kiukweli kabisa swala la bandari hili halikuwa zuri. Na mimi nilisema jamani, bandari ni ya kwetu.
Ndio.
Mnatakaje tutoe maoni mmeshasaini mkataba? Sileteni maoni kabla tujasaini mkataba, mtuambie tujue. Huwezi kupeleka mahali hujapeleka posa. Itakulazimu upeleke posa kwanza, na kabla ya posa lazima ukubalike kwa msichana.
Ni kweli.
Sasa sisi ndio tunaochumbiwa ili mje mfanye kwetu kazi, hamtaki. Na nilitoa mfano pale nisema walete hao wazungu wenu. Kuna wachungaji tutaomba na kuna wachawi wataroga. Nilisema hilo. Nilisema hivi, yani kama watakuja hao Waarabu waje kufanya kazi hapo bandarini pale, wala tuhangaiki nao. Sisi tunaomba tu, wanapigwa radi kila siku.
Yeah, ni kweli.
Yaani kama wanaona bunduki hatuna za kuwapiga. Sisi wananchi wa Tanzania tunaga bunduki kama Kongo na Rwanda. Tunaomba tu, radi zinashuka kila siku. Yaani wanaleta kimoja, radi inashuka inabamiza. Kesho radi inashuka inabamiza. Vimbunga vinatoka chini ya maji, mameli yao yanapinduka, wanarudi.
Sawa sawa.
Nikamwambia kama sisi tutashindwa, mbona wakati wa Majimaji Kinjekitile Ngwale walitengeneza dawa? Tutawaambia wachawi wa siku hizi wamekuwa modern. Acha wachawi wa zamani. Unajua wachawi wa zamani walikuwa wanatumia ujinga. Kuna wachawi tunao sasa hivi Tanzania ni modern. Nimeona makanisani mnakemea mapepo, mnapotea. Wachawi wa siku hizi hawatumii mapepo tena. Hawatumii mapepo tena kabisa, hawatumii mapepo. Yaani mimi nimeshuhudia wachawi wa sasa wana njia mpya kabisa, kama injili ilivyo na njia mpya, na wachawi nao wana njia. Kwa lazima wajue, wawalete tu wazungu wao. Watachomwa, watarudi hapo. Hawakai pale bandarini. Hawakai. Wanakaaje? Kwa swala la wananchi kutii, swala la kanisa kutii ni muhimu sana. Tatizo linalotukabili ni kwamba watu wengi wanatamani waamke na kuzuka. Hapana, hapana. Tukubaliane tu ya kwamba kuna mahara serikali inapokosea na tuikosoe kwa utaratibu, sio kinyume na nini na sheria, kwa sababu tatizo la watu wengi hawalijui. Ukiikosoa serikali vibaya Atakayeumia ni wewe.
Ndio.
Sasa wachungaji wengi nao akili zetu zina matatizo. Yaani anakuelekea mstari anasema kina Danieli walitupwa kwenye shimo. We ni Danieli? Alivyoitwa Danieli wewe. Mtu anakuambia kina Petro walichapwa viboko. Kwa nini unataka kuchapwa viboko?
Yohana alikatwa kichwa.
Alikatwa kichwa miaka hii. Wakati Yohana anakatwa kichwa, haki za binadamu hazikuwepo. Yaani sasa hivi hapa tunavyozungumza, mashirika ya haki za binadamu yameshainuka kumtetea Mwakipesile. Wanasheria wameshainuka. Kipindi cha kina Yohana vilikuwepo?
Hakuna.
Tukubaliane, yamebadilika, nyakati zimebadilika. Sasa watu wengi wanahubiri Injili kama Biblia inavyosema. Katika neno la Mungu tieni na hekima. Elewa, okay. Huyu aliyekatwa kichwa alikuwa Nazareti. Mimi niko Kaliua Tabora. Niko Kaliua Tabora. Kuna mila zetu, kuna taratibu za nchi, kuna na njia tulivyopokea Injili. Kuna utofauti sana. Injili kiama mtu mmoja ikaenda mtu mwingine inapungua makali, haifanani. Petro aliyemuona Yesu alikuwa na imani sana kuliko wewe uliyemsikia. Wewe kabla hujaniona ulikuwa unanijua kama nilivyo?
Hapana.
Ulivyoniona? Kwa hiyo imani yako sasa imeshakufa, umeshakuwa na uhakika ni huyu.
Ndio nachukua.
Kwa ni lazima watu wengi wajue kwamba kanisa lisiwe chanzo cha vurugu. Na nimeeleza kwenye ile clip nikasema kanisa likifika time likaanza kuwakosoa watawala kwa kigezo cha wanaharakati. Yaani kanisa likaacha habari ya injili ya kuokoa roho za watu kumfuata Yesu, likaanza kuwa mwanaharakati. Askofu ukaacha kuwa mchungaji, ukaanza kuwa mwanaharakati. Nataka nikwambie, watakujibu kiwanaharakati, hawatakujibu kimungu. Hawa wanataka Gwajima huyu. Gwajima watu wengi wamwelewake. Ni mtu mzuri sana kwenye mambo mengi ya kimungu. Na ni mzuri sana kwenye mambo yake ya kisiasa.
Ndio.
Sasa mimi ukiniambia Gwajima aabudu Mungu, anajua yeye. Mimi ninachokijua ni kinachotoka.
Sawa.
Iwe chanzo chenyewe ni kibaya ama ni kizuri, kama kilichotoka kinaweza kustahimilisha jamii, nitakielewa. Kwa sababu kuna watu wanataka jamii na dini zifanane. Kuna ustawi wa jamii, kuna ustawi wa roho, havifanani. Tunaweza tukakaa ndani ya nyumba moja, lakini kila mmoja ana dini yake na anamwabudu Mungu wake. Kwa hiyo kila mtu anakitaka kwa watu wengi watuelewe kwamba hapinga watawala wanapotenda ovu, lakini tuweke nafasi yao. Sio unakurupuka asubuhi, baba yako ulikuta asubuhi amesimama na kasichana sehemu, hey, baba mara ya wewe, unafukuzwa na unalaaniwa. Kamuulize Nuhu na mwanae nini kilimkuta? Hamu amelaaniwa kwa sababu ya ujinga. Si utumie hekima, mwambie kaka kwa siri, unatangaza nini? Watu wengi kinachowaumiza ni kumpata rais. Ni kweli tunatamani kuzungumza na mheshimiwa rais, taratibu za kumfikia ndizo ngumu, lakini kama singekuwa ngumu, watu wengi tungekuwa tunaweza kumfikia rais kwa mweleza cha kufanya, hilo tu. Lakini kama unaona njia za kumfikia hazipo, basi tumia wasaidizi wake, nenda kwa mkuu wa mkoa, nenda kwa mkuu wa wilaya, nenda kwa DSO, wao afisa upelelezi watakusaidia kufikisha ujumbe ulio nao. Sasa swala la watu wetu kutaka kumkosoa rais kwa mabavu, tutapotea wengi. Na niwaambie wachungaji wenzangu, sisi tunatamani tuone nchi yetu ikiwa na amani. Hilo ndo la kwanza. Hilo ndo la kwanza. Yaani haijalishi wewe ni mchawi, wewe ni Mkristo, wewe ni msauti ya shangwe, wewe ni Mkatoliki, wewe ni nini, tunachokihitaji ni amani kwanza. Kwa sababu hatuwezi hubiri tuko mapangoni. Tunahubiri tukiwa salama kama hivi.
Ni kweli.
Sasa njia pekee ya kuhubiri tuko salama ni kutii sheria za nchi yetu. Hilo ndo la msingi sana. Wewe kama unataka kusema una Mungu, kaibe na ni mchungaji. Ukishakuwa kinyume na taratibu za nchi, unakumbuka NEMC juzi kati walisema makanisa yapunguze sauti.
Ndio.
Makanisa yapunguze sauti.
Sauti.
Na ni kweli kabisa, tukipiga mamiziki makubwa ni noise pollution. Tukishaanza kupollute masuala ya masikio ya watoto wadogo, tunawakosesha usingizi wenzetu. Kila mtu ana starehe yake. Sisi tukiwa ibadani ndo starehe yetu, hata tukiongeza muziki mpaka mwisho. Lakini kuna wenzetu hawaoni faida ya muziki wetu. Kwa hiyo tufike time tuishi kwa kustahiana, na kustahiana ni kitu muhimu sana.
Ndio.
Hiyo, yani hilo ni jambo muhimu mno. Sikiliza watumishi wa Mungu, wokovu uko rohoni na mwilini kwa mtu. Huwezi kuwa mwokovu violator. Ukiokoka moyoni, automatic mwili utarespond vichocheo vya kutii. Lazima wokovu ni utii. Nadhani kama ni swala la serikali kuitii na kuishauri ni muhimu sana, kanisa lishauri sana.
Sawa.
Karibu.
Asante, nashukuru sana, nimekuelewa. Labda pengine japokuwa umeelezea, kuna vitu viwili hapa ambavyo vinaweza vikawa vinachanganya watu. Kitu cha kwanza kutii sheria ya nchi, lakini kuna ile labda kiongozi wa nchi ameagiza kitu ambacho labda ni tofauti na maagizo ya Mungu. Kwa mfano, likatoka agizo ya kwamba kanisa haitakiwi kuomba, haitakiwi kufanya maombi, hata ile, achana na ile kusema labda msiombe kwa sauti, yani kwamba maombi hayatakiwi.
Sasa mtumishi
Ndio hicho ambacho nitamani watu wakielewe, kwa sababu kuna kutii sheria za nchi, lakini pia kuna ile kukemea uovu ambao mfalme ameufanya. Kwa mfano huyu Yohana Mbatizaji alikuwa amemkemea mfalme kwa sababu alikuwa amemuoa mke wa Uria nadhani.
mke wa kaka yake Herode.
Ya ndio. Kwa hiyo alichokifanya kumkemea ina maana kwamba ni sahihi, japokuwa mfalme alichukua hatua za kumkata kichwa. Ni historia ndefu, hatuwezi tukaielezea sana.
Alafu kuna kitu kimoja watu wanakosea. Samahani sana. Hii Biblia yetu hii mwe mnaisoma vizuri.
Sawa.
Mwe mnaisoma vizuri. Hakuna siku Herode alimkata kichwa Yohana.
Ndio.
Waliokata kichwa cha Yohana ni mizimu. Sikiliza. Anything that is accompanied by the spiritual world, yani ulimwengu wa roho wa giza ukihusika sehemu, binadamu aliyetenda kosa la kutimiza sio yeye. Ndio maana Paulo anasema vita yetu si juu ya damu ya nini na nyama. Kwa mfano, aliyeagiza kichwa cha Yohana kikatwe sio Herode. Herode alikuwa ni mfuasi mzuri wa nani? Wa Yohana. Tatizo ni mke wake aliyekuwa amejipachika kwenye ndoa ambayo sio ya kwake, amefanya kwa kasi mpaka mke auawe, na ndiye aliyeagiza. Anasema dia akacheza vizuri mbele yake Herode. Baada ya kucheza vizuri, Herode akaweka viapo kama kawaida ya wafalme. Mfalme kama kitu lazima atimize, na akisema na kuua, akisema kuinua lazima kuinue. Hata Tanzania hizi siasa ninazoziona za vyama na haidi na mwau na rais kabisa yuko kwenye kampeni na anasema kitu na anakiacha, lakini kisheria rais akitamka kitu ni kitu kifanyike. Kawaida iko hivyo. Sasa Herode amejinasibu vya kutosha mbele wafuasi wake. Kitokea ni kitu cha ajabu sana, cha ajabu na kwa Herode. Acheza yule binti huyu akamwambia unataka nini? Na nusu ufalme wangu nitakupa. Binti wakati anataka asema anachokitaka, jicho la mama, si unajua amekaa na baba na mume wake, mkonyeza, akakimbia kwa mama amwambie baba ameniambia niombe chochote. Mama anamwambia omba kichwa cha nani?
Cha Yohana Mbatizaji
Haikuwa kusudi la Herode. Ni kama kile kisa cha Daniel na Dario. Biblia inasema Daniel alikuwa akimwabudu Mungu. Hawa wakatengeneza mpango wa siri, sio mpango wa Farao wa Dario. Kuna watu wakisoma Biblia waelewe. Dario hakuwahi kumuweka Daniel ndani kwenye shimo la tumbo la simba.
la simba
Kosa kabisa, msisome vibaya. Biblia inasema Danieli alikuwa akitenda kazi zake, anaofanya nao kazi pale juu ya ikulu wakapata roho mbaya na wivu, wakatafuta kwenye sheria za nchi, sio mwizi, ni mnyenyekevu, ni mtii, anazifuata kwa utaratibu. Wakatafuta kwenye mambo yanayohusu rushwa na kadhalika, hawawezi. Ndio wakasema tusipompata kwenye mambo yanayohusu Mungu wake hatutafanyaje? Hatutampata.
hatampata.
Hakuwahi kumkosea mfalme, hakuwahi kumjibu vibaya mfalme.
Sawa.
Someni vizuri hiyo Biblia. Napata shida watu mnapotoa ma comment kwenye somo niloliweka mimi, alafu namtaja Daniel.
Ndio.
Yeah, you are very wrong. Mnakosea sana. Someni hizo Biblia zenu. Biblia inasema wakamkamata Daniel wakampeleka kwa Dario.
Sawa.
Dario akajitahidi sana usiku kucha kumwokoa, lakini kwa sababu ya sheria ya Wamedi na Wajemi isiyobadilika na yenyewe ilitengenezwa bila mfalme kujua, akaruhusu aweke kwenye tundu la nini?
Tundu la simba.
Tundu la simba. Sio swala la kwake.
Ni swala la wafuasi wake waliokuwa nyuma yake. Na Biblia inasema saa 11 alfajiri Mfalme Dario alikuwa, Biblia inasema akafunga na vinanda vyote, akamwombolezea nani? Daniel. Alfajiri na mapema akaenda kwenye tundu la simba, akaita Daniel, mtumishi wa Mungu. Mungu wako unayemwabudu anaweza akawa amekuponya. Daniel anasema, mfalme uishi milele, mbele zako sikuwa na hatia, na mbele za Mungu sikuwa na nini? Na hatia. Amemtuma malaika wake. Maana yake nini? Wasiwe wanamsingizia Dario.
Sawa.
Na Biblia imeweka vizuri, waliokuwa wamepanga ule mpango, simba waliwang'ata kabla hawajazama.
Ni kweli.
Sio kama naelewa. Kwa hiyo mfike time msio mnamtaja Dario. Someni Biblia vizuri. Umenielewa? Kuna
Maana hata nyumbani kwake kipindi siku hiyo ilikuwa kimya sana. Hata vyombo vikupigwa tena, si vinanda, ilikuwa kimya sana.
inatuonyesha Dario alikuwa yuko karibu na Daniel kwa unyenyekevu.
Na alikuwa na pia alikuwa na
Biblia imesema akafunga vitu vyote, akalala macho akimwelezea nani?
ndani.
He was a friend of Daniel. Ila kwa watu wengi hamsomi na kusema ukweli, mnadokoa vya jua mfati nani kuna nini? Wanaongea tu. Hata ukiongea habari ya Herode na Herodia, si swala la Herode, ni shinikizo. Ni kama kusema Yesu amehukumiwa na Pilato. Biblia haijasema kama Pilato kahukumu Yesu, inasema mapepo ndo alimhukumu Yesu. Biblia inasema, anasema Pilato anasema mimi sikuona hatia juu ya mtu huyu istahiliyo kuuawa. Mke wake na Pilato alimfuata usiku akamwambia, oya, huyu jamaa usimguse, nimeteswa sana. Watu wakasema asurubiwe, damu yake iwe juu yetu. Kwa hiyo si swala la Pilato. Pilato anatimiza tu kwa sababu sukuma ulioko wapi? Nyuma yake. Kwa hiyo tunaporudi kwenye swala la mfalme anapotenda makosa ni tofauti kabisa na nilichokiongea.
Sawa. Ni kweli.
Iko hivi, ziko taratibu za kibiblia zaidi ya 8 za kumfikia mfalme. Taratibu ya kwanza ni kumjulisha kiongozi wa dini anayemuongoza, hasa kipindi hichi ambacho tunaishi katika dunia ambayo imechanganyikiwa. Mfano, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni Muislamu. Mungu kusema kwamba hizi ni usiwi wewe Kristo kwanza, kusema cha kwanza nyosha mpaka kwa mufti. Mufti huyu wa Tanzania, mwambie ndugu, mimi na wewe ni viongozi wa dini, haijalishi yako sijui ni ya wapi na mimi ya kwangu jui ni ya wapi, ila Bwana ameniambia huyu ndugu ni mwizi kabisa, nimeambiwa. Kwa sababu kiongozi wa dini wa Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, sio Kardinali Pengo, sio Kiziba, ni mufti.
Ni mufti.
Kwa hiyo kusikiliza Kiziba shida.
Ni kweli.
Hata kama Mungu ame ujumbe mkubwa sana, ni jamani, hizi manabii walikuwa wanatabiri marais wa Israeli.
Waisraeli.
Daniel hakutabiri majumbe za Nebukadneza Yerusalemu, tabiri akiwa kwenye ufalme. Ina maana kwa anaweza kumpata nani? Nebukadneza.
Katwe.
Ukitaka kufikia rais haraka, uwe wako uwe na mshiko.
Sawa.
Cha kwanza mfate mufti, baba yake wa kiroho. Hata akipiga simu Mheshimiwa Rais, mimi niko kuna mtu ameleta ujumbe kwamba ameona zaidi ya mara 4 kuna kitu hiki, kuna kitu hiki. Ni vyepesi yule kumsikiliza. Yaani ni kama wewe hapa mtumishi uje hapa unamfuata askofu wangu msaidizi, unamwambia wewe huna Mungu, umtumikii Mungu, Mungu ameniambia. Huwezi kumwambia kwa sababu mimi ndo bosi wake, ndo nimempa nafasi ya kutumika.
Ni kweli.
Kwa hiyo huwezi kumshauri hata kidogo, au ametenda dhambi au itakubidi ufuate taratibu, nipitie mimi, nimuite, uelezee. Hata kwenye taasisi za serikali ziko hivyo, hata mbingu ziko hivyo. Ni makosa makubwa kupeleka taarifa kwa Yesu kabla ya Roho Mtakatifu naye kanaye. Biblia inasema dunia hii atakayeimiliki ni Roho Mtakatifu. Yesu yuko baadaye. Kwa hiyo ni makosa kwenda kwa Yesu kabla ya Roho Mtakatifu. Konsarti kwake kwanza, akwambie hili hapa tutalifanya hivi, tutalifanya hivi, tutalifanya hivi. Kwa hiyo watu wengi wanakosea, wanadhani wanamuonya Mheshimiwa Rais kwenye ma TV. Ni upepo huo.
Ndio.
Ana baba yake wa kiroho, kama ana dini ana mzimu wake, ana nini mnahitaji hawa machifu Wanaolinda taratibu za mizimu na mila zao. Usipomwambia hakusikilizi. Namba mbili, ukiona umemwambia baba yake wa kiroho hajamuelewa, kinachofuata ni kuomba appointment naye.
Sawa.
Usiseme tu hujaomba appointment. Omba appointment. Ndio kile Daniel anakifanya kwenye sura ya pili. Amri ya mfalme ni kali, ameagiza watu wauawe kwa sababu ya ndoto ya sanamu. Na Ariok amesema tuko tayari kwenda kuwaua. Biblia inasema Daniel akaingia kwa mfalme, akamwambia Ariok, mbona amri ya mfalme ni kali, niingize mimi nitamwambia siri. Akasema mfalme uishi milele. Tazama, nipe muda nikaombe kwa Mungu wangu, alafu nitakupa nini? Majawabu. Kaombe muda kwa mfalme, omba appointment, kakutane naye. Akikataa hapo sasa, bararuka. Sasa hujayafanya yote. Kwa Kipesile yuko sahihi, kubararuka yuko sahihi, yuko kwa sababu amefuata huku, ameenda huku, ameenda huku, barua zimeletwa, lakini hawamsaidii.
Amsaidii.
Si bora bararuke watu tujue yuko sahihi, ila chini chini amefanya.
Ni kweli.
Ndio maana analalamika, anasema mimi nina haki. Na utawala huwezi kusema kwamba Mwakipesile hakuwa na haki, alikuwa nayo.
Ni kweli.
Alikuwa nayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ni lazima watu wavijue kabla hamjasema nimetumwa na Mungu, mimi ni nabii. Nabii asiye na heshima, unabii wake umekufa. Eti wanataja, yani mtu anataja habari za Hezekia na Isaya. Eti Isaya alikuwa anaumwa, Hezekia anaumwa, Isaya akapewa ujumbe, anamwambia tengeneza mambo ya nyumbani kwake. Kwani alisemea mtaani, alimfuata nyumbani?
Alifuata nyumbani.
Sasa mbona nyinyi mitandaoni?
Ni kweli.
Biblia inasema alimfuata nyumbani akamwambia badilika. Na Biblia inasema ndo nani Hezekia akabadilika. Ninyi mnasemeaga wapi?
Ni kweli.
Unaamka asubuhi umeshiba tu kwa vile nchi ina mvua na chakula na utaratibu wa polisi wameilinda vizuri, unabararuka. Polisi hawana maana. Jana wamelinda gari yako usiibiwe. Na mnaogopa kwanza hao wachungaji wananichanganya sana. Yaani mimi sijui tukoje si wachungaji. Yaani mtu analaani polisi hawana maana. Alafu akiibiwa spika anaenda polisi. Eti bwana, yaani ujiulize. Jamani, jamani, muwe na akili. Hapo hivi unaamini haya maisha yote yaliyosimama wala sio Mungu? Leo polisi waondoka kesho maspika hamuna kwenye
Iba.
taiba. Kwa hiyo kuna vitu vingine mwe elewa ulinzi amani ya nchi katika makanisa taifa, mfano Syria, Sudani, wanaabudu kama ninyi waitoa abudu. Kuna vitu sio tuna tunajua kabisa role ya jamhuri, kuna vitu ambavyo vya kwetu ni vya kia, ni vya kwao. Acha warumbane wao, wakirumbania za na Tanganyika ni wao, ni wao. Mimi siamini kama hili jambo la muungano Tanganyika na Zanzibar linatuhusu wananchi. Halihusu, narudia, halihusu. Na jue hapa ndo bolea siri, kwa sababu mimi nimepata neema ya kuoni hili jambo linahusu watawala waliounganisha Tanzania na Tanganyika na Zanzibar, sio wananchi ndume peke yao. Walikuwa wanakaa kwenye mahoteli wanazungumza, mliwahi kusoma Nyerere waungane? Si tamaa yake alikuwa anataka. Huyo hamu ninyi wananchi kukelele mkaizwa, kwa sababu waanzilishi jambo ni viongozi watawala. Mfano wa rais wa Zanzibar wa sasa ndugu Mwinyi na rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakasifiana wao, mvunjiko muungano, yani kufumbua kufishwa haupo
Tena.
Ila bahati mbaya hawa ambao waliunganisha bado ni pete na nini, ndoa iko pale Kama mnataka hili jambo livunjike, leteni mtawala asiyeipenda Zanzibar na leteni mtawala asiyeipenda Tanganyika.
pale pale.
Kufika kesho asubuhi hatuna muungano. Huu muungano sio wa wananchi, ni muungano wa Ikulu kwa Ikulu. Watu hawataki kujisikia na kusoma na kuelewa.
Someni. Hata Nyerere anasema, nilimwita Karume, nilikuwa nia yangu nilikuwa nataka Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibar na Nyerere anasema mimi nilipotaka kuungana na Karume nikajipigia mahesabu. Zanzibar ina watu 300,000. Sisi tuna watu zaidi ya milioni 12. Inafanana wapi? Tutakameza tu. Mimi nashangaa wa Zanzibar nao sijui wakoje. Yaani ninyi mko watu 300,000. Sisi tuko watu milioni 60 na kitu. Swali, tunalingana wapi?
Hapana.
Kwa hata kumezwa ni lazima, hata kuona tunachukua vingi ninyi vichache ni lazima, kwa sababu sisi ni wengi.
Ni lazima.
Yaani kwa mfano kwenye masuala ya muungano, ukiona kwamba Zanzibar ina watu milioni, kwa mfano milioni 11, sisi tuna watu milioni 60, ni wapi matumizi mengi yataenda? Si huku.
Ni huku.
Kwa hiyo lazima mtaonekana mnanyonywa.
Yani
Kwa nini mko wachache? Hatuwezi kuwapa balance. Na huu muungano watumishi, tuache kupoteza muda, ni muungano wa watawala. Mimi nawaambia mkitaka kuvunja huo muungano, acheni katiba mpya, acheni sijui nini, acheni serikali tatu, leteni mtu jasusi awe rais wa Tanzania bara. Yaani awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wanavyochagua sasa hivi. Katikati alichukia Zanzibar na yule wa Zanzibar alichukia. Kufika asubuhi muungano haupo. Mawili, majeshi yamevamia huko ama hayajavamia, ama kila mtu amechukua majeshi yake, kuisha habari.
Sawa.
Msiwe mnajitesa. Amuwezi kumuonya mtawala akitoa kitu ambacho ni kinyume na kuabudu, kinyume na kufanyaje, apingwe mpaka kufa.
Na kuabudu. Ndio.
Nasema kwanza nawe hawezi, kwa nchi yetu hawezi.
Hawezi.
Tanzania hakuna mtu anaweza akasema msiombe. Anaanzaje?
Ni kweli.
Anaanzia wapi? Kwa sababu kila Mtanzania unayemwona hapa Tanzania ana dini.
Haiwezekani.
Muislamu ni dini, Mkristo ni dini. Sasa ataanza wapi? Kwa sababu akisema msiombe na yeye asiende wapi?
Na asiende kuabudu.
Afute na hilo jina lake. Hawezi. Hii Tanzania haipo. Kuna vitu ambavyo huenda niwaambie kitu kimoja. Yaani mnapokuwa mnahubiri Injili, elewa kuna vitu ni compulsory. Tukiwa shule tuna kitu kinaitwa compulsory. Ni vitu lazima havibadili, ni kama wewe na kupumua. Tanzania hakuna mtawala atakayezaliwa nchi hii kaka watu kuabudu. Yupo.
Ndio, ni kweli.
Ni compulsory ya nchi yetu, ni mila iko hivyo. Kwenye mila za Ukalidayoni zilikuwepo za kukataza watu kuabudu. Ilikuwa ni yake.
Ndio.
Sababu wafalme walikuwa wanataka waabudiwe. Sawa. Ila ukanda huu wa Afrika Mashariki hakuna mtawala anaweza akaingia akataka kutawala na hayupo. Hayupo. Idi Amin alikuwa ni dikteta, lakini Waislamu walikuwa wanaabudu na Wakristo. Kwa hiyo ni vigumu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu msivijadili katika nchi yetu.
Ndio.
Haviwezi kutokea. Ni kama Israeli, useme ndani ya Israeli kuna mtu atakataza kuabudu. Hapana. Anaweza akawadivert mkaabudu mizimu, lakini anaendelea kufanyaje?
Kuabudu.
Kuabudu.
Ni kweli.
Umeelewa? Ndio maana alikuwa anaabudu mizimu, anaabudu Sasa kama sisi atatokea mtu anataka tuabudu mizimu, tutampinga.
Ndio.
Na sio kumpinga kidogo, tutaomba afe.
Ndio.
Nawezi kukaa.
Ni kweli.
Yaani unakufa lazima.
Mimi nashukuru kwa hekima zako. Kuna kitu nimekipata hapo, na hata watu wengine ambao wanasikiliza inawezekana wakapata kitu cha ziada, kwa sababu huwa imekuwa ni changamoto kama mnavyosema kwamba unakuta mtu anaibuka tu kwenye mtandao na kuanza kuikosoa serikali kwa namna fulani, lakini kumbe kuna hatua ambazo mtu anaweza kuzipitia. Kwa mfano kama hiyo ambayo unasema kwamba lazima kufuata kiongozi wa dini ambaye yuko anasimamia, rais yuko katika dini gani na kiongozi wa dini hiyo ni nani. Kwa hiyo unapotumia njia kama hiyo na inashindikanika, basi kama ulivyosema kwamba mtu anaweza kaenda kwanza kwenda kumuona.
Pasuka tu.
Kwa hiyo ina maana kwamba unapopasuka wakati hujachukua hatua yoyote inakuwa sio nzuri, na unaweza kusababisha kitu chochote ambacho baadaye ukaanza kujiona kama vile umeonewa, lakini kumbe kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe ulitakiwa kuvipitia kwanza. Kuna vitu kuvipitia. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni elimu ambayo inahitajika sana kwetu sisi watumishi wa Mungu. Lakini pia sisi watumishi wa Mungu tuna hekima ya kimungu. Kwa hiyo hekima ya kimungu pia inatuwezesha, na Biblia pia imetuagiza kwamba tuyatende mambo kwa utaratibu, wala pasipo mashindano. Sasa tukifanya kama vile tunashindana nayo inaweza ikazalisha kitu kingine ambacho sio kizuri. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Askofu Niseme Mungu akubariki sana na nimepokea kitu. Ujio wangu hapa sio bure.
Amen. Amen. Amen.
Na huwa nina kawaida napenda sana kujifunza kutoka kwa watumishi wa Mungu. Nikiona huyu ana kitu cha kimungu huwa namkimbilia haraka sana, najua na mimi nitapata kitu cha kunisaidia katika huduma yangu na katika utumishi wangu.
Amen. Mungu akubariki sana Raymond. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Hii ni Sauti ya Shangwe.
Nashukuru sana.
Usishindwe kuja kuniuliza chochote kinachohusu uzalendo wa nchi yangu, lakini pia kinachohusu huduma nayoifanya na kuhudumia jamii.
Ndiyo. Sawa.
Mungu akubariki sana.
Asante. Lakini nilikuwa na jambo moja naweza nikakuuzia labda la mwisho ambayo linahusiana na mambo ya imani, lenyewe limekuwa changamoto katika utumishi wa leo.
Mungu akutunze sana.
Nimekuja hapa pia, unaweza ukakielezea hata kiufupi. Kuna maombi ambayo yanaitwa maombi ya deliverance, ya kufunguliwa. Na pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema mtu akishaokoka hatakiwi kufanyiwa maombi ya deliverance, kwamba wewe ukishaokoka tayari kila kitu kimesha. Kama ulikuwa na mapepo, mapepo yameshaondoka. Kama ulikuwa na mifungo ya ukoo, familia yenu ilikuwa ni ya uchawi, familia ya ukoo za mizimu, umeshaokoka, imekwisha, kwa sababu Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo yote yamekuwa mapya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo mtu huyu hatakiwi kufanyiwa deliverance. Ninaamini ya kwamba unaweza kutusaidia kwa hilo pamoja na wasikilizaji wengine.
Sababu muda wetu umekuwa mrefu, hili swali nitalijibu tena, lakini ngoja nikwambie.
Ndio.
Ukikutana mtu wa hivyo usiongee naye kabisa. Kamuulize unaendaga hospitali wewe? Akikwambia umuulize umeokoka, akwambie unaenda kutibiwa hospitali.
Unaumwaga wewe?
Akishasema naumwa, basi mwambie na mapepo yanaweza kuingia. Kama anaweza kuugua na anahitaji daktari wa kumponya, na kwenye ulimwengu wa roho ni vile vile. Kuokoka akutoi majibu ya kwamba mtu asifanyiwe deliverance. Kuokoka ni kuruhusiwa kuingia mbinguni.
Sawa.
Deliverance ya mapepo ni kuruhusiwa kuaksesi neema zilizoko katika maisha ulionayo. Kuingia shuleni ukajirejista, kuja kuambia umevaa viatu, utahitaji kuvaa viatu. Yaani ukiingia shule, chuo kusoma, kuna kitu kinaitwa karo ya shule, unalipaga ulipi?
Lazima ulipe.
Hiyo inaitwa kuokoka. Yaani karo ile ya shule, ile registration ka, yani ile fees unayolipa ile. Kama unaingia chuoni unalipa fees. Ile ndo kuokoka. Yaani ukishaokoka, ukiokoka wewe, yani ukaokoka kama leo, manake umelipa gharama itakayokufikisha mbinguni.
Mbinguni.
Lakini swala la uniform ni la kwako.
Sawa.
Swala la godoro la kulalia ni la kwako. Swala la chumba cha kuishi kule chuo ni la nani? La kwako.
Ninakuwa.
Swala la usafiri wa kupeleka kule ni la nani?
Ninakuwa.
Mbingu zinatoa access moja, toba ya msamaha wa dhambi. Full stop. Vilivyobaki ni juu yako.
Ndio.
Kama uliokoka lakini unauma mifupa, utatakiwa kwenda kufanywa deliverance ya kuponya mifupa. Kama ulikuwa na mizimu, utatakiwa kwenda kwa mchungaji akutolee mizimu.
Mizimu hiyo.
Sio dhambi, mizimu ni bloodline. Haiingii, haiondoki kwa mtu kwa kuwekewa mkono na mchungaji, inaondoka kwa mtu kwa kufanyiwa deliverance. Sharti ukombolewe, yani ufunzwe namna ya kuikwepa. Yani tena hilo somo ni zuri sana. Unajua niulize mimi. Kwa sababu kuna kitu kinasema hivi. Kwa nini wachungaji wengi ni maskini? Wana mizimu na mapepo.
Ndio.
Mimi nakwambia, nimewaombea wengi hapa, sio mmoja. Mimi baba, mimi sio mchungaji ninayechunga waumini. Ukiona wameketi hapa wote ni wachungaji wengi. Sikiliza. Kama kuna pepo linasumbua Tanzania, yako mangapi?
Matatu.
Pepo la kwanza inaitwa ujinga, wachungaji wengi ni wajinga. Pepo la pili inaitwa umaskini, ndio usiongee, wanaombaomba mpaka nauli.
Ndio.
Na pepo la tatu inaitwa maradhi, wengi ni wanaumwa sukari, wengi ni wana sijui nikwambieje wewe. Umenielewa? Sasa haya mapepo haya hayajatoka kanisani na
Ameokoka.
wameokoka. Kwa hiyo ni lazima wafundishwe watoke. Ukweli, mchungaji maskini nguvu za roho chache. Yaani ukiona mchungaji ni maskini hana hela.
Ndio.
Hana, ukamchukua ukampeleka kwenye kanisa la Gwajima, maskini ambaye ni kama kapuku kabisa, ukampeleka kwa Gwajima ukampa maiki, hakuna pepo linalolipuka.
Ana Halilipuki.
Linaanza pepo ya mapepo yaliyo yote, ana hela.
Yaani kama kuna pepo linaweza C kwa mzee Gamanywa pale. Pepo likakaa kiti cha mbele na mtu lile mposesi, manake lina kiwango cha miliki ile. Yaani ukiona pepo linatolewa na Gwajima, ni size ya Gwajima katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Ukipelekwa wewe utoi. Ndio maana anasema kuna mapepo, kuna falme, kuna mamlaka. Zipo pale. Kwa hiyo haya ni mapepo ambayo hayawezi kutoka kwa mtu mpaka yakutane na level fulani ya yule mtu. Yule mama aliyeungana na kina Paulo hakufanywa deliverance.
Alifanyiwa
Kwa hiyo wale vipofu wote walikuwa wamekunjamana na macho walikuwa wamefanywa nini? Sio deliverance ile.
deliverance.
Acheni, ukikutana na wajinga nyamaza. Kuna watu ni wajinga, usiwajibu.
Labda pengine kuna yule mtu ambaye ameshaokoka. Okay, niulize maswali mawili kulingana na hiyo kwamba mtu aliyeokoka alafu ana mapepo hajafanyiwa deliverance, je, akifa anaweza kwenda mbinguni? Swali la pili, jibu ni ndio. Jibu umesema ndio, ni maana swali la pili ni kwamba
Anaweza kwenda. Kwa sababu sikia, mtu anaweza akawa na mapepo na asitende dhambi. Na wajua wengi tu wana mapepo na watendi.
hawatendi dhambi.
Kwa mfano Kornelio alikuwa na mapepo ila alikuwa atendi dhambi, alikuwa anatenda mema. Wengi sana wapo. Yaani kuna watu hawana mapepo, wana mapepo na hawatendi kabisa kabisa.
Hawatendi dhambi
Mimi nimekutana na sister mmoja, sister Mkatoliki, ana mapepo ya kutosha ila hajawahi kutenda dhambi yoyote. Alichonacho ni weakness to access the presence of God. Hawezi kuchomoka kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Atabaki ni mtumwa, atabaki nini, ila hana nini? Yaani kama house girl anaishi kwako, anakalia sofa ila hamiliki choo.
chochote. Mimi nimelielewa jibu lako. Tuchukulie mfano kwamba mtu kaokoka sasa hivi hapo ana mapepo, alafu baada ya masaa mawili akafa, mbinguni anaenda na mapepo yanaenda wapi?
Akafa hapo. Mbinguni anaenda.
Na yenyewe
Nataka nikwambie hata yule aliyekuwa bani pale siku ile alifanyia deliverance.
hakufanyiwa.
Sasa alikuwa msalabani kufunza Biblia yule.
Hakuna.
Kuna mara alifundisha mistari, hakwenda paradiso.
Hakuna.
Alienda.
Yesu, kwa mujibu wa maneno ya Yesu atakuwa alienda.
Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mapepo hayazuii mtu kwenda mbinguni, yanamzuia mtu kula matunda na baraka za dunia alizopewa na Mungu. Kwa nini? Wenyewe mapepo na mashetani ni wamiliki wa dunia. Kwa hiyo tunayatoaga kwa watu ili watu waweze kula ambavyo wangenyang'anywa na mapepo.
Ndio.
Iko hivi. Yesu anasema mkuu wa dunia anakuja kwangu. Shetani hataki kukuona Raymond unamiliki gari zuri. Kwa hiyo tunalazimika kukuombea wewe, shetani asikufikie umiliki nini?
Sawa.
Sijui umeelewa.
Ndio.
Kwa deliverance ni muhimu.
Ni muhimu.
Pepo alizuii mtu kwenda mbinguni, ila linazuia mtu ku access neema zake.
Sawa.
Wewe majinga kaka, nikwambie 90% ya wachungaji wengi wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Unajua kwa nini?
Ndio.
Mapepo yamezuia ukuta hapa asifike kwenye nyumba.
Ndio.
Ameachiwa stress za kulala, anapigiwa simu na mchungaji na mwenye nyumba.
Ni hatari sana.
90% makanisa warokole mengi ni machafu. Mapepo yameweka ukuta ili ule mchungaji asije kupata kitu.
Ndio.
Wanasema kama kuna watu wanatakiwa wafanywe deliverance wa kwanza wachungaji.
Ndio.
Wewe unasemaje? Mapepo hujawahi kuyaona, niulize mimi niliyoyaona. Ni hivi, kama kuna kiumbe shetani anamchukia ni mchungaji yeyote anayefanya deliverance. Alindwe kwa usiku na mchana sana.
Ndio.
Wewe aliyakuta kwenye mtu mmoja anaitwa Mgerasi. Ni hivi, mapepo yote yakiingia ndani ya mtu yanachukua uchumi. Alikuwa ni Mgerasi mmoja, ana mapepo yote yale yakaingia kwenye kundi la nguruwe. Uchumi wa ile nchi wa nguruwe wote wale. Kwa mfano nguruwe mmoja anauza 600,000. Nguruwe milioni 1 waliokufa siku ile ni milioni ngapi zilikufa?
Walikuwa nguruwe 2000. Biblia inasema nguruwe 2000.
Kwa mfano nguruwe 2000 wale waliokufa kwa 600,000, nguruwe mmoja ni shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Sasa fikiria hizo hela zote atakuwa zimiliki yule aliyemuingia yule. Yaani
Nishakuelewa.
maanisha nini? Ukiona wale nguruwe ni 2000 mara nguruwe mmoja 600 kwa mfano, hela zote zilikuwa ndani ya yule
Yule aliyekuwa na
na yale mapepo yale. Maana yale mapepo yaliingia mle ndani kuzuia amount ya pesa yenye thamani ya nguruwe 2000. Na ndio sababu aliona tu umati wote ukamujia wa Wagerasi. Imagine Yesu alimwambia siondoki na wewe, nenda Katika nchi yake. Niambie awe ni askofu wa Wagerasi, nchi yote ya Wagerasi, ana milioni ngapi? Yaani yule yule aliyeokolewa na Yesu akatoka mapepo, hapo hapo aende akawe askofu kule. Yaani tuseme ndo injili ianzie kwake, awe ndo mwanzilishi wa huduma kule, alafu watu wote waje wafike kwake, mapepo yatoke, na kuuliza atakuwa anamiliki shilingi ngapi baadaye.
Hela za kutosha nyingi.
Maana yake ukipiga mahesabu ya uchumi uliokuwa umeshikwa ndani yake, watu wengi tu hatutoi mapepo waende mbinguni, tunatoa mapepo waweze kuaccess nafasi tuweze kufaidika na dunia hii.
Sawa, ndio.
Ndio sababu kubwa.
Sawa.
Hakuna anayetolewa pepo aende kwa Yesu. Kwa Yesu tunaenda kwa toba. Pepo aliingii kwa mtu kwa dhambi tu. Pepo linaweza likatumwa na mtu kwa hila likakuzuia na hujawahi kumkosea. Si mengi tu yanawasumbua watu, mengi sana, mengi sana.
Sawa, ni kweli.
Kwa hiyo kanisa lifanye kazi ya deliverance sana sana.
Sawa, sawa.
Hapa hatunaga mapepo, sisi tunafanya deliverance.
Hamna.
Acha wewe njoo siku moja uone huo umaskini wako utaisha.
Mimi ni tajiri.
Hatuwezi kuishi kwenye maskini sisi. Yaani eti bro, eti mtu anakuja anakaa hapo, yani kila siku mchungaji unatembea na bodaboda, kila siku mchungaji unapanda daladala na mikono juu. Hapana,
Hapana. Lazima tukatae.
mapepo yanatuzuia.
Mapepo yanazuia.
Kwa hiyo lazima watu watolewe mapepo na sisi wachungaji tuna matatizo. Yaani mchungaji akishakuwa mchungaji haamini kwamba kuna mtu anaweza akanitolea shida. Kila siku yoyote ukiona mtu kama kuna kitu unacho na kitakufikisha mbali ni hiki, kugundua huyu mtu ana neema kubwa, ngoja niende kwake tuzungumze, anipe mbinu.
Ndio, ndio. Sawa, sawa.
The first deliverance life, mind deliverance.
Ni kweli.
Yaani wewe hawa mapepo haya ya kupiga kelele nafuu.
Ndio.
Kuna eneo lenye shida kama ujinga. Yaani pepo la kwanza hatari ni ujinga.
Ndio.
Usipoelewa mimea inapandwaje, nyanya zinapandwaje, utakufa.
Ni kweli.
Kwa lazima wachungaji mjue, naagiza tena kama rafiki yangu wewe, nenda kawafanyie deliverance waumini wako wote, wataanza kuleta sadaka milioni mbili, milioni mbili.
Mimi nashukuru kwa hiyo, na nilivyokuja kama hivi niliamini kwamba kuna kitu nitapokea kama hicho, na kama ambavyo nimesema tangia mwanzo ya kwamba ninapenda sana kujifunza, na pia sasa hivi nimepokea kitu ambapo hata nikitoka hapa ile speed, mimi nafanya deliverance, lakini naona ile speed sasa itaongezeka.
Fanya sana, isipokuwa usifanye deliverance out of God. Usifanye deliverance nje ya maelekezo ya Mungu.
Sawa.
Sasa usikukute unachukua vitambaa, unawauzia, unachukua mikate, wafanyie deliverance kwa jina la nani?
Unauza kwa jina la Yesu. Asante sana.
Basi sio tunakuta na machupa ya mafuta kama nimeona mwingine muhuni mjini hapa anaitwa nani sijui IPM, sijui IPM yule. Mimi siwafichagi nawaambia. Eti amekuja na mafuta ya dhahabu. Mafuta ya dhahabu hayo ukiyapata unapata hela. Ni uchawi ule. Ni nini huo?
Ni uchawi.
Ni nini nimesema?
Uchawi. Sasa unajua uchawi kabisa.
Ongea kwa sauti na wewe. Uchawi. Yaani huo ni uchawi. Yaani
Sasa iko hivi kwamba labda najua kwamba si sawa watu kwa nini wanafanya hivyo, kwa sababu watu leo wanapenda miujiza sana na wanapenda
na wapendi miujiza. Hakuna binadamu anayependa miujiza. Tatizo liko hivi, shetani anataka watu wengi, na kwa sababu watu hawasomi neno la Mungu, hawana maarifa, wanakurupuka kwenda kule. Hakuna anayetaka miujiza. Watu wana maisha mazuri, ila baadaye hawana. Kwa hiyo shetani ametumia mlango wa maisha mazuri ambao una ruporo mkubwa waende kuchukua.
Ndio.
Hata wewe miujiza unaitaka, kama unamiliki gari zuri, nyumba nzuri, kanisa zuri, waumini wenye akili, unataka muujiza wa nini? Muujiza wa kwanza sikuishi vizuri na kulala vizuri na kufa salama.
Ni kweli.
Sasa haya mengine haya yanawakuta watu kwa sababu hawajui. Hata hao wanaoyafanya hawajui kweli. Yani hivyo inakujaje akilini kwamba mtu anaenda kutengeneza msukule alete kanisani, avutie watu waje kanisani? Sasa uliowaleta ni watu gani? Waamini misukule, sio waamini Yesu.
Sio waamini Yesu.
Kwa hiyo mimi nadhani deliverance must be done, ifanywe kwa utaratibu wa kiroho, na naagiza watu wote wafanyiwe deliverance, hata mimi hapo naye niona.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa, lakini sasa Bishop, kuna labda kitu kimoja ambacho ningependa kukiuliza kwa yule mtu ambaye ameshaokoka na yuko na muda mrefu na hata muda deliverance na akawa anaendelea anaishi na wokovu, yuko na viwango, je, anaweza kavamiwa tena na
Sana tu, sana tu.
Tena mara huyo ndo anatafutwa.
Ndiye anatafutwa.
Shetani hana shida na wenye dhambi, ana shida na waliookoka.
Waliosimama wale
Wenye dhambi ni wa kwake. Yaani ni kama wewe ukizaa watoto wenye DNA yako, ni wa nani hao?
ni wa kwangu.
Ni wa kwako. Hata wakienda Marekani mali yako hao. Na shetani hana muda nao. Yaani narudia. Unaniona nipoketi hapa? Sitoki tangu asubuhi mpaka jioni. Najijua nikiingia kwenye gari pale nimeshaomba vya kutosha niingia hapo kwa sababu wananiwinda. Wananiwinda. Yaani mimi najua natafutwa. Kaka, natafutwa na watu, natafutwa na mapepo, natafutwa na majini.
Kwa hiyo lazima upige maombi
Ya, mpaka niombe. Siondoki bila malaika mimi hapa.
na hata vijana anatakiwa waombe sana huko.
Bro, kaka, ngoja nikwambie. Unaona humu ndani humu? Sitoki kama sioni malaika wako pale. Sitoki. Naenda wapi? Kwenye nchi yake kule anakuchinja sekunde hiyo hiyo.
Ndio.
Shetani hana uadui na maraya, hana uadui na wauza mafuta hawa, hana uadui na mitume na manabii wa kuzimu, hana uadui na waganga, ana uadui na walioitwa na Yesu sana. Hana uadui na wahubiri injili laini. Acha hizi za kwetu ambazo ni concrete. Hana uadui nao. Anawataka wa nini? Hakuna siku mashetani atamfunga shetani mwenzao. Yatatumia akili, yatampitishia mlango wa nyuma. Yaani kama kugeuza pesa ukatoa huku ukaweka huku. Ila ukishajijua nimeitwa na Yesu, ukaishi kwa uaminifu, taka usitake utawindwa. You are the first target to Satan. Biblia imeandika kwenye Ufunuo sura 12. Anasema, nami nikaona mwanamke aliyevishwa nyota na kichwani mwake kulikuwa na mwezi na ana utungu hali ya kuzaa. Shetani akaja, nikaona joka ili azaapo ameze mwanae. Nini maana yake? Neno mwanamke katika ulimwengu wa roho ni nini? Ni kanisa. Watoto wanaozaliwa na kanisa ni nini? Watoto wake ni wachungaji na kadhalika. Vikanisa vingi vimemezwa na shetani vilipozaliwa. Fuatilia mianzo mingi ya huduma nyingi zimekufa. Ikianza tena usiseme pwani, yani huku pwani huku wanakimbiaga.
Ndio.
Leo mimi watu wananikalia vikao, umefanyaje? Bro, umefika hapa, yani humu ndani hatutokagi. Umefika unaniambia napenda sana watu wako wanavyokaa humu ndani kanisa. Yaani humu ndani kila hujaona watu wameinamisha vichwa. Kila siku wanaomba, wanaomba, tunaokaa hapa hapa story ya hapa ni Yesu, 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 Yesu.
Sawa sawa.
Usipoja na kufa. Pwani wewe narudi, wewe ni first time kukuangusha shetani ni kufunga fanyaje?
Kumbuka.
Hapi upako ja mbona watu wamefunga siku alafu sasa nataka story sasa.
Watu
Na kweli mlimani alimpa lift mabegani juu ya mlima, kwenda kwenye kilele cha mlima, alienda kwenye mabega ya nani? Shetani. Hakuna aliyempandisha.
akapandisha mpaka juu.
Alipandisha mwenzake. Yesu alibeba. Wewe kapeleka na Yesu wa kuta hakuzuia shetani kukuja. Anaweza tukimlilia Mungu akufunike. Ni kama nifanya maombi ya kubomoa. Muhitaji tilete vita na ya kuvunja na kuvunja na nini? Kuvunja na kuvunja na nini?
Na kubomoa na kubomoa
Kutajirika ni sababu sisi tunaombea kwako wanamiliki roho shetani. Leo pokeeni wale. Ukibomoa leo dakika ukabomoa, dakika ukabomoa. Waliokuwa wamekuja jana wanatoka
wengine tena.
utawapi? Kwa hiyo kwenda wale wanakuja, wanakwenda wanakuja, wanakwenda wale, lazima maana makanisa yote ya kuvunja na kubomoa na wageni wengi. Hawajagi na Biblia, hawajagi na tenzi, hawajagi na karamu. Mahubiri makanisa ya kinabii na yote hawanaga Biblia. Sifuatilie.
Kweli.
Uliwahi kuona kwa jamaa yangu kule kuna Biblia?
Hakuna.
Sasa wanafundishwa nini hapo? Pokea ni mwea. Sababu pokea neno la Mungu. Mungu akubariki. Naona wageni wananifika.
Amina. Nashukuru sana.
Nakupenda sana.
Asante sana.
Karibu, Mungu akubariki sana.
Nitakuja wakati mwingine. Amen.
Asante sana.
Amen.
Stop.